Hapa
Inene yandibulwa nomuhonyi.
ya
Nimeona hapa MCS wa Chifu Mheshimiwa Ino utule gara gara uranyora.
Mheshimiwa, na asante mheshimiwa, tulipokuomba utupatie. Ina locations 8, inabeba masubchief 28. Watiriki msituni dunia, kwa maana tumekaribisha kabila. Mameni muinue mkono na kutoa sauti kila mtu, kwa maana asante, kaeni kwa kufika. Unajua wakati mwingine unaweza tuna
Mama chino nyali no kwa yo mzigulu ya Yesu Kristo mwana wa Nyasaye. Yari mese ina etanga likinga wan uraguta muzingulu za Nyasaye mu lusoma lwa Hamisi kulikinga bya wakoli babekorola. Lomba mutungo bikira kusiga bendyumba.
Kofi. Saa ile wewe iko na ngao na ngao inatembea na hii kwa sababu wewe unaenda vita. Saa ile kama vita iko na majambazi akikuja, unakamata hii mkuki na hii ngao na unajikinga. Haya, makofi, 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 makofi.
Na wazee wako ukikalia hiki kiti. Kwa hivyo ninakupatia hii kiti ukalie ukingojea boma lako hili.
Oyinge ngwiseke. Oyinge ngwiseke. Mola bye bye na bye bye. Bye bye na bye bye. Nyena na mie. Nyena na mie. Bora na bo. Bora na bo. Bila king.
Lalami. Ku akumanye kukuli nazize mu luhizi naze kuhizira nilitimu. Haya. Jemedari mwenyewe ndio huyo, jemedari. Haya, haya, haya. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Basi kuingirane kuikhale sasa kwenye
Oleyo, oleyo, ile baya kiplelmet kole ramu lumbeiwani, ramu lumbeiwani, ile baya kiplelmet kole ramu lumbeiwani.
Viongozi ambao mlipigia kura yafaa wahimizane na wafanye kazi na wale wako mbele yao. Mimi siwezi nikaanza kupiga mheshimiwa vita kwa sababu yeye ni MP kwa chama kingine na mimi niko kwa chama kingine. Lazima tuweke vichwa zetu sote chini ndio maisha yenu yakuwe bora. Ukweli ama uongo? Kwa sababu mimi kama nataka MCA na sitaki kufanya kazi na MP, tutasaidiaje watu wa Hamisi? Hakuna venye tutawasaidia. So maombi yangu yenye nataka niseme kwenye wazee, kwa sababu kuna viongozi nyinyi mmepigia kura, kuna viongozi mmesema wafanye kazi na viongozi wengine, halafu kazi yao ni kutusi mheshimiwa Gimose kule nje, akiwaita kwa ugeni yake hawakuji. Nyinyi mnapoenda nyumbani, tafadhali angalieni hiyo maneno. Mtakapopiga kura, pigieni vijana na wamama kule nje kura ambao watakaa na huyu mheshimiwa wafanye ile kazi nyinyi mnafanya nini? Mnataka.
Siasa isifanye sisi tuanze kupigana huko na huko, kusukuma mwingine. Wewe tafuta kiti yako kwa kuuza sera zako, watu watakupigia kura kama wanakupenda. Mimi nimemaliza miaka 4.5 tangu nichague, na nashukuru kwa hiyo. Nashukuru sana Watiriki Wamaragoli Na wote ambao wanakaa hapa. Nashukuru kabisa. Nilitafuta hii kiti ya ubunge miaka 30 sikupata. Nilianza siasa 1992 nikiwa kijana. Nimepata kiti kwa uzee. Hata nasikia vijana wanasema amekuwa mzee, enda nyumbani. Nilianza hii kiti kama niko na kama nyinyi. Na mtafika hapa hapa tu. Sio mbali. Mimi nimeomba watu wa hapa Hamisi mnipatie miaka ingine 5 kutokea mwezi Agosti tarehe 8. Na nimetimiza mengi. Maendeleo haina basia. Nimetimiza maneno mengi sana. Ukienda kwa primary school yeyote katika Hamisi, na tuko na shule 110 primary schools. Tuko na secondary schools 55. Na tuko na vijiji 368 katika Hamisi. Hakuna kijiji sijakanyaga. Hakuna shule sijakanyaga. Hakuna kanisa sijakanyaga. Makanisa 268 zote nimekanyaga. Corruption has become a jigger in the toe. It is corruption that's making prices to go higher. It is not even the drought. If the drought was a problem, there are many years Kenya has been having droughts in this Kenya has been having no rain. It is not only yesterday that we had a drought this year. But if we had drought, is that not foreseeable? That is foreseeable. The weatherman can tell that we shall have deficit in food. Why is it taking too long for the government to predict its own situation? I want to ask the government of Kenya to employ competent staff in the weather department so that they can foresee issues of drought and hunger. Gimose, Gimose.